Jumamosi na Jumapili mechi za FKF Premier League zilishuhudia ushindani mkali huku timu kadhaa zikiwa na utofauti mdogo kwenye jedwali. Mwanahabari wetu Emmanuel Wabomba na mengi kutoka viwanjani.
Jumamosi, AFC Leopards walitoka sare ya 1-1 na Murang'a Seal katika mechi iliyokuwa na ushindani mkali. Timu ya Ulinzi Stars ilikabiliana na Tusker na kushinda kwa bao 1-0, wakati Posta Rangers walipata ushindi wa 2-1 dhidi ya FC Talanta. Jumapili, Bandari walipata ushindi mwembamba wa 1-0 dhidi ya Nairobi City Stars. Sofapaka walishindwa na Shabana kwa bao 1-0. Kariobangi Sharks na Bidco United waligawana pointi baada ya kutoka sare ya 1-1, na Kakamega Homeboyz waliwazuia Gor Mahia na kumaliza mechi kwa sare tasa. Hatimaye Mara Sugar walipoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Kenya Police. Kwa sasa timu tano bora katika jedwali ya ligi kuu ya FKF ni Kenya Police FC na Tusker FC, zote zikiwa na alama 36 kila mmoja, huku wakitofautiana kwa mabao. Kenya Police wakiongoza kwa mabao 14 na Tusker FC kwa mabao 9. Zinazofuata ni Gor Mahia na KCB FC ambazo zote zina alama 24, ila Gor Mahia wapo nafasi ya tatu kwa mabao 12 na KCB nafasi ya nne kwa mabao 7. Shabana inamaliza tano bora kwa alama 27 na mabao mawili pekee. Hili kugawana pointi katika ligi kuu ya FKF linaonyesha jinsi ligi hii ilivyo na ushindani mkubwa.
Bado Ezekiah! Ezekiah Delphin Omuri anaendelea kuwamaliza mashabiki wa Shabana kwa furaha. Evans Ouma haamini kitu kilichopigwa.
Nikiripotia Safu ya Spoti, runinga ya Tandao, jina langu ni Emmanuel Obomba.